Tunaweza kusema alichokisema Alikiba jana kupitia Yuhadi ya Clouds FM kimemuumiza meneja wake Eslovey ama Esi Mgimba ambaye ameonekana kushindwa kujizuia kabisa, na yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story yake akaamua kumjibu Alikiba kwa maneno fulani hivi ambayo watu wengi wameyatafasiri ni jibu kwa kile ambacho alikisema jana Alikiba baada ya kuhojiwa ama kuulizwa kuhusiana na swala zima la S Love ama S Mgimba kuacha kazi ama kutumbuliwa kutoka katika record label ya King Music na kuacha kufanya kazi na Alikiba tena. Of course tunakumbuka alichokisema Alikiba ni kwamba hafanyi tena na S Mgimba kazi kwa sababu S hana uzoefu na atakwenda kujifunza, lakini ni mtu mmoja hard working sana. Lakini design fulani kama alichokisema yeye kimemuumiza sana S Mgimba ambaye pia inaonekana ameamua kutia Insta story yake maneno fulani ambayo ni posti kutoka kwa Zamaradi Ketema, lakini yeye ameyareposit kwenye ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story yake, na wengi wameashiria kwamba ndo majibu ya kwake Alikiba kwa sababu yanaendana kabisa na situation ambayo imetokea recently. Naomba nisome kwanza alichokisema S Mgimba alafu tutaendelea. Maneno ya S Mgimba yanasema, athari ya kushindana na mtu unaweza ukamshinda kabisa, lakini ukajikuta umeshusha hadhi yako. Huenda uko kwenye level nyingine tofauti na yeye, ama unatakiwa ufikirie vitu vya mbali, lakini kwa sababu hujiangalii wewe, unamwangalia yeye, unajikuta unaenda kwa upepo wake. Matokeo yake uwezo wako wa kufikiria unaishia kwake. Tusichofahamu mashindano ya kufubaza akili, usishindane, angalia ulipo na najiulize unatakiwa kufanya nini kwenye tija kitakachokusogeza wewe binafsi na sio kuovertake. Hata kama mwingine anaona anashinda mechi zake, mwache ashinde. Huenda wewe huko kwenye level ya kombe la dunia, ila kwa kuwa husda zimekujaa hadi makombe ya mchangani unayataka, kinachotokea ushindi unaochukua yes, lakini daraja la hadhi yako linashuka, unajikuta husogei na unakosa kueleweka. Tujifunze kutokutaka kila kitu na kushukuru kwa kile tulichojaliwa, na sio kila tunachotolea macho tutake kiwe chetu. Hayo ni maneno ya kwake S Mgimba ambayo wengi wameyatafasiri ni jibu kwake Alikiba, na wengine wakaongeza kwa kusema huenda kuna vitu vingi vikubwa sana nyuma ya pazia ambavyo hatuvifahamu. Ndio maana pia imembidi Esi aseme maneno ambayo ameyasema, huku baadhi wakirelate issue hii kwa kusema kwamba huenda Alikiba alikuwa anatamani sana kuwa mkubwa kuliko uwezo wake kwa sababu tu anaona wenzie wanavyofanya vizuri kwenye game na anaona kama management yake ndo inamsababisha afeli na asifike kule ambako anataka, na ndio maana pia akaamua kumtoa ama kumtumbua Eslovey ama Esi Mgimba kwenye management yake, akihisi maybe hafanyi kazi yake vizuri kwa sababu maybe hana uzoefu mzuri, kwa sababu hata kwenye interview amesema Esi kama Esi hana experience na umeneja, ila ni hard working na vitu kama hizo. Yes, hayo sasa ndio yameonekana kuwa majibu ya kwake Eslovey kwa sababu yamerelate kabisa na issue ya kwake Alikiba ya kuamua kuacha kufanya kazi na Esi Mgimba, huku akiamini alichokisema Esi Mgimba huenda kikawa na effect kabisa kwake Alikiba. Of course saizi battle limeanza chini kwa chini, tunaendelea kulifuatilia vizuri tuweze kujua ni nini hasa kitatokea baada ya kila kitu kuwekwa wazi, kwa sababu saizi inaonekana kama ni shedi juu ya shedi, na huenda baadaye udharendo ukawashinda na wakaamua kuweka wazi kila kitu ambacho kinaendelea chini ya kapeti. Zo yeye mwenyewe Esi Mgimba jana kwenye Yuhadi, kwa sababu ndo alikuwa mtu wa kwanza kabisa kuzungumza before Alikiba, alikaliliwa kusema kwamba hajaondoka katika record label ya King Music na ataendelea kufanya kazi hapo, kitu ambayo pia wengi walianza kuiamini hivi, lakini baada ya Alikiba kupandiwa hewani na kuzikanusha hizi story, watu wakashangaa, huku wakisema yawezekana meneja alikuwa hataki kitu kijulikane.
Lakini ndo hivyo, Alikiba amemwaga mboga kwa kuku wengi, wanasema amemwaga mchele kwa kuku wengi, so amemuumbua na kumdhalilisha meneja wake, kitu ambayo pia imemkera na akaamua kuyatoa ya moyoni kwa kuanika kila kitu wazi ambacho yeye pia kwa upande wake anakifahamu. Tunaendelea kufuatilia zaidi tuweze kujua ni kitu gani hasa kitatokea baada ya yote ambayo yanaendelea kusemwa kwenye mitandao ya kijamii. Ni kusihi mtizamaji, endelea kusubscribe kisha kuweka on notification yako uwe wa kwanza kabisa kuzipata update mara tu zitakapotufikia. Like, comment na share pia, utakuwa umetisha sana. Tukutane wakati mwingine kwa.